Uhali gani mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa DSL Media pote pale ulipo, karibu sana. Hii ni DSL Media nami ni Daudi Sangarista na kukaribisha katika kipindi kingine. Je, ulishawahi kukutana na changamoto ya watu kuanza kukuchukia bila sababu? Huenda ni watu ambao mlitoka sehemu moja, alikuwa ni ndugu, marafiki ambao mlitoka wote sehemu moja, pengine mmesoma wote, wengine ni watu ambao mlikuwa mnafanya wote biashara sehemu moja, au wengine ni watu ambao mlikutana sehemu moja, mlikuwa mnafanya kazi sehemu moja, mlikuwa mnafanya biashara sehemu moja, mlikuwa mnaishi kama marafiki, mlikuwa mnaishi kama watu ambao mnaaminiana kwenye mambo tofauti tofauti, lakini ghafla wameanza kukuchukia. Ulishawahi kukutana na changamoto ya kuchukiwa na watu ambao pengine walikuwa ni watu wako wa karibu, lakini leo hii wamegeuka kuwa mwiba, wameanza kukuchukia? Ni kawaida sana kukutana na changamoto kama hii. Unajua sababu kuu ni nini? Kuna wengine wanakuchukia kwa sababu waliwahi kuchorea mstari kwenye mambo ya elimu. Kuna ngazi fulani ya elimu hautafanikiwa, kuna ngazi fulani ya elimu hauwezi kufika. Wengine walisema utaishia darasa la kwanza, wengine wakasema utaishia darasa la saba, wengine watasema hautahitimu kidato cha nne, wengine wakasema hautafika chuo kikuu, hautahitimu PhD, hautahitimu degree, hautapata ngazi yoyote ya elimu. Kwa jina la Mungu amekuwezesha, umevuka ule mstari. Tegemea ya kwamba lazima wale watu wataanza kuchukia. Kuna wengine ambao walikuchorea mstari kwenye masuala mazima ya biashara, kwamba biashara yako haitachukua muda, itakufa, hautakuja kufanya biashara yoyote. Kuna wengine walikuchorea mstari kwenye masuala mazima ya kiuchumi, kwamba hakuna ngazi fulani ya fedha ambayo unaweza ukaifikia, hakuna kiwango cha fedha ambacho unaweza ukakimiliki, hautafika mbali kwenye masuala mazima ya kiuchumi. Mungu kakuwezesha, umevuka ule mstari, umekuwa tofauti na vile walivyokuwa wanakutarajia. Lazima chuki zitainuka juu yako. Walikuwa marafiki wataanza kukutenga, walikuwa marafiki wataanza kukuepuka, wengine watakuanzishia drama, unafanya biashara haramu, kijana mwizi, tapeli na vitu kama hivyo. Kwa ni kawaida sana kukutana na changamoto kama hiyo. Kuna wengine wamekucholea mstari kwenye masuala mazima ya mahusiano, kwamba kwenye ndoa yako haitachukua muda, mtaachana. Kwenye mahusiano yako hayatadumu, lazima mtaachana. Uchumba wako lazima utavunjika, hautakuja ufunge ndoa. Lakini ukienenda kinyume na vile walivyokuwa wamekuchorea mstari, lazima wataanza kukuchukia. Kwa hiyo unapokutana na changamoto ya watu kukuchukia bila sababu, usijiulize maswali, umewakosea nini? Umewakosea wapi? Changamoto ni nini? Shida kubwa ni nini? Pengine ni kwa sababu tu umevuka ule mstari waliokuwa wamekuchorea. Basi ni kawaida kukutana na changamoto kama hiyo ya watu kuanza kukuchukia. Mimi ni Daudi Sangarista na hii ni DSL Media. Usikose kusubscribe, kulike, bila kusahau kushare na watu wengine ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Tukutane kwenye video inayofuata.